Kaunti ya Kitui imetambulika kwa madini ya mawe almaarufu coal, ila uchimbaji wa madini katika eneo la Mui Basin ulisitishwa kutokana na upinzani kutoka kwa jamii ya eneo hilo, migogoro ya kisiasa, kutokubaliana kuhusu fidia kwa wakazi yao, pamoja na kutoelewana kwa jinsi ya kugawa faida ya madini hayo.
Asanteni.
Sasa waziri wa kawi nchini Opiyo Wandayi amebaini kuwa serikali itaangazia tena makubaliano ya uchimbaji wa madini hayo na kuelewana na wakazi wa eneo hilo pamoja na viongozi wa Kitui kuhusu mchakato wa kuchimba.
Nataka niseme nikiwa hapa Mwingi North ya kwamba hii Kitui County is the home of coal. This is the home of coal. Katika Mui Basin. Si ndio? Is the home of coal. Lakini ajabu ni kwamba concession, kuna watu ambao wamekuwa wakikalia concession ya coal ya hiyo Mui Basin for the last 12 years. Walipewa concession na Ministry of Energy, lakini hawajawahi kuitumia.
Akizungumza katika hafla ya kusambaza stima eneo hilo, Wandayi amebaini kuwa taifa la Kenya limepata hasara kubwa kutokana na hatua hiyo, akisema kampuni ya China iliyokuwa imepewa kandarasi ya kuchimba madini hayo itapokonywa kandarasi hiyo na kupewa kampuni nyingine.
And the country has lost immensely for all that period when people are sitting on a concession, which is a national public resource. And no country can develop, no country can industrialize without utilizing the resources of coal. Kwa hivyo sisi kama serikali, kama wizara, hivi karibuni tuta cancel hiyo concession. Tuta cancel hiyo concession, tutaitupilia mbali ili tuanze afresh. Na serikali yenyewe itatekeleza hiyo mradi ya coal katika Mui Basin ikishirikiana na wananchi wa Kitui na viongozi wao.
Kwa upande wake, mbunge wa Mwingi Kaskazini Paul Nzengu akitaka serikali ya kitaifa kusambaza stima kwa wakazi wa eneo hilo kwani wameachwa nyuma kimaendeleo.
Only location in Mwingi North yenye haina pole hata moja ya stima. Kwa hivyo ukisimama hapa nitaomba ujicommit, sababu kule tumetoka, Thagichu umetuambia ile hiyo project ya 148 million uta make sure imefanyika within the next 4 months.
Na ninajua kwa hakika wale mko hapa siku ya leo katika hii sehemu ya Mumoni, mkiwa mko hapa Kaliwa leo Mutanda, itakuwa ni kitu mtashuhudia wakati stima itawaka.
Furaha kubwa na ambacho kinafurahisha wazee ni kwamba katika mtaa wa Mutanda, Mutanda location, sasa tutaanza kuona stima.
Isaac Musyoka, Undugu TV.